Haleluya.
Ndiyo.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inasema kondoo wangu waisikia sauti yangu. Na kabla hatujaendelea tunaingia kwenye maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunasema asante sana majira kama haya. Tuna kila sababu ya kusema nawe Bwana. Asante Mungu wa Israeli, asante Mungu mwenye nguvu. Hata sana majira kama haya watoto wako wako mahali hapo wanasikia neno. Mungu, neno hili likawajenge, wape macho ya rohoni na masikio ya rohoni, waepushe na ajali kwa jina la Yesu, waepushe na magonjwa kwa damu ya Yesu, ukapiga adui ya shetani ambaye anawafuatilia katika ulimwengu wa roho, ukavunja vunja mapepo ya ajali kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, asante kwa kuwa wewe ni Mungu, utawalinda na kuwapigania katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen.
Amen.
Basi kichwa cha somo kinasema kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata, nami nitawapa uzima wa milele, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wa Baba yangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote. Haleluya.
Amen.
Kondoo wangu waisikia sauti yangu. Maandiko yanasema katika Yohana 10 mstari wa 27. Kama ni msomaji wa Biblia utakuta kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata, nami nitawapa uzima wa milele, wala hakuna kitu, wala hakuna mwovu atakayewapokonya katika mkono wa Baba yangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote. Kondoo ni mimi na wewe tunaosikia neno la Mungu. Kondoo ni yule ambaye ananyenyekea. Kondoo ni yule ambaye anajua kwamba Jumapili imefika, ni siku ya Bwana. Kabla ya kazi zote lazima nimtangulize Yesu kwanza. Lazima niende kwenye ibada, alafu nikitoka mambo mengine yataendelea. Haleluya.
Amen.
Lakini kwamba wanadamu leo tumekuwa na tabia moja mbaya. Sisi ni kondoo, tunaitwa kondoo, tunaitwa kondoo na Mungu, kwamba wanasikia sauti yangu na mimi ninawajua. Tuko duniani hapa, Mungu anatujua, Mungu anatufahamu. Na kwambia unaweza ukafanya matendo ya giza ukafikiri sijulikani. Na kwambia ukikaa na kutafakari unajiona uko uchi mbele za Bwana. Haleluya.
Amen.
Lazima uelewe kwamba kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata, nami nitawapa uzima wa milele. Maana yake lazima mpende Yesu. Wewe uliye mtoto wa Mungu, lazima mtangulize Mungu. Tukitafakari ni wangapi leo wamekufa, lakini wewe uko hai. Ni wangapi walitembea asubuhi, waliagana na watoto wao na wake zao na waume zao, hatuko nao tena, lakini mimi na wewe tuko salama, sio kwa akili zako wala kwa uwezo wako, bali ni kwa uwezo wa Mungu. Inapaswa mheshimu Mungu, inapaswa unyenyekee sana mbele za Mungu na mjue Mungu yeye ni nani. Haleluya.
Amen.
Lakini leo mtu unakuta anajisifu, mimi jinsi nilivyo, yaani mimi ninajua nimemaliza kila kitu. Mungu gani? Hata ukiambiwa kwamba unamjua Mungu unasema simjui, lakini wakikwambia unamjua mganga unasema nawajua mpaka Sumbawanga. Unajua ya kuwa baada ya maisha haya yako maisha mengine, na baada ya kifo ni hukumu, na baada ya hukumu ni motoni. Lazima ujue kwamba kondoo wa Mungu wanasikia sauti ya Mungu. Lazima ujue kwamba mimi kama mtoto wa Mungu, Jumapili nenda ibadani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini sasa leo hii tunachukua muda Mrefu sana kwa mambo ya mwili, hatuchukui muda mrefu kwenye mambo ya rohoni, kwamba nimpende Mungu, maana uhai nilionao si kwa akili zangu, jinsi nilivyo si kwa akili zangu. Ni wangapi nilianza nao mwaka, siko nao tena. Ni wangapi nilisalimiana nao, siko nao tena. Ni wangapi leo hii nimebaki peke yangu? Je, wako wapi? Lakini leo watu tunafanya mambo ya ajabu sana. Biblia inasema kondoo wangu waisikia sauti yangu. Lakini tukisoma katika Isaya sura ile ya 14 mstari ule wa 13 inasema, alisema moyoni mwake, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu, lakini atashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Shetani anawadanganya wanadamu. Shetani anawaambia ukinitumikia mimi, nikikupiga chale, ndugu yangu utapata ajali, ndugu yangu utapata shida. Lakini shida mbona zipo? Unaota ndoto chafu, unaota unafanya tendo la ndoa, unaota unakula nyama, unaota unapaa, unaota unaongea na watu waliokufa muda mrefu, unaota uko kwenye starehe. Wewe kila siku ni shida, japokuwa una chale, japokuwa una hirizi, lakini haikusaidii. Biblia inasema kondoo wangu waisikia sauti yangu. Msikie Yesu jioni ya leo. Achana na mambo ya waganga, achana na mambo ya mahirizi, tafuta jina la Yesu tu, litakulinda.
Amen.
Yesu atakulinda.
Ndio.
Yesu atakutunza. Yesu atakutunza wewe. Acha kutegemea mali kwa nguvu za giza. Mtegemee Yesu na yeye atakupandisha. Mwangalie Mungu na yeye atakuinua. Lakini malaika wa kuzimu huyo anawadanganya. Mama wa makahaba anawadanganya. Ukinifuata mimi wa mwanamke, yani nitakupiga chale. Utatembea na waume za watu, utatembea na wake za watu. Ngoja nikwambie, hiyo sio elimu na wala si ujanja. Ujanja wako huo, iko siku utanyamaza kimya.
Ndio.
Usitegemee kwamba utaingia na baba yako, utaingia na mmeo, utaingia na mkeo, utaingia na wale wanawake 6 ambao uko nao leo. Usifikiri utaingia na wanaume 10 ulionao. Nakwambia huko ni mlango mmoja, ni nyumba yako ya milele. Utaingia peke yako na hukumu itasomwa. Je, ulikuwa mbele za Bwana? Ulikuwa umejitengenezaje? Ulikuwa na kiburi, ulikuwa mwizi, ulikuwa mtukanaji, ulikuwa mzinzi, ulikuwa unaroga biashara za watu. Ninakuuliza wewe ni nani kwamba Mungu amesema fulani ufanikiwe tu, wengine asifanikiwe? Huyu ambaye amemfungia riziki aliumbwa na nani? Jibu ni kwamba aliumbwa na Mungu. Sasa achia baraka kwa jina la Yesu. Achia uzima kwa jina la Yesu.
Amen.
Achia afya yake kwa jina la Yesu.
Amen.
Achia biashara yake naye afanikiwe.
Amen.
Wewe huwezi kufunga baraka yake, huwezi kufunga ndoa yake, huwezi kufunga kazi yake. Achia kwa jina la Yesu. Kondoo wangu asikia sauti ya Mungu. Mungu anakusikiliza dada. Mungu anakupenda sana, lakini umeiacha njia ya Mungu, umeelekea njia ya wanadamu, umesikiliza mafundisho ya kipepo, umemwacha Mungu aliye hai. Umeamini kwamba leo watu wanaenda kwenye ibada wanaangalia masaa. Yaani saa 6 hii mchungaji mbona kachelewa sana, na mimi niko nataka niende beach. Yaani leo ninataka kabisa nikafanye starehe mpaka leo kitaeleweka. Unamaliza kwa mambo ya mwili, unamaliza masaa 24 uko kwenye starehe, lakini kwenye ibada unafanya kutoka nje kila dakika, toka unaingia, toka unaingia, alafu uturii madhabahuni kila dakika, mara unakoa, mara sijui mapua yamekubana, mara unatoka nje, mara yani mambo ya ajabu ajabu. Lakini wakwambia disco liko pale, unacheza kama una akili timamu, mpaka suruali inavuka, mpaka sketi inavuka. Wanawake wewe unaenda wapi?
Sasa tunajiuliza kwamba hivi kweli mambo ya mwili unapoteza muda mama, unakaa unatulia toka asubuhi mpaka jioni, lakini kwenye ibada nusu saa tu umeshanuna. Unafikiri Mungu ni shemeji yako, kwamba shemeji, shemeji, naomba nisubirie shemeji. Hakuna hilo. Lazima utii kama kondoo wa Mungu, liheshimu neno la Mungu, mpende Mungu na Mungu atakupenda zaidi. Utaona hata kama umechelewa kufanya biashara, hata umechelewa kufungua duka lako, ukija kufungua unaona wateja wanajipanga tu, wow.
Amen.
Unasema Mungu, mimi niseme nini?
Amen.
Mungu, nimetenda yapi mimi? Mungu, mbona unanilisha mimi? Mungu, mbona unanifarisha? Ni kwa sababu umenyenyekea. Kondoo wa Mungu wasikia sauti yake na wajua walio wa Mungu wanajulikana na walio wa shetani wanajulikana.
Ndio.
Wanaopenda sifa makanisani, wanapenda wakitoa sadaka watajwe madhabahuni. Wewe ni nani? Unaingia kanisani kwa mazoea.
Acha.
Inabidi utubu.
Ndio.
Usipende watu wakuite eti nilitoa nimvalisha mchungaji, alimnunulia kiatu. Kwa nini hujanitaja mbele ya kanisa? Kumbe unataka uonekane mbele ya kanisa, sio mbele ya Mungu. Kondoo wangu wasikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata, nami nitawapa uzima wa milele.
Ndio. Ndio.
Bwana atakulinda na ajali, Bwana atakuepusha na magonjwa, Bwana atakuhifadhi kama mboni ya jicho.
Amen. Amen. Ndio.
Hutaharibika kamwe mama, hutaharibika kijana, utakula, utakunywa, presha inayokutesa, magonjwa yanayokutesa, ndoto zinazokutesa, ukimfuata Yesu utakuwa salama kwa jina la Yesu.
Amen. Ndio. Amen.
Haleluya!
Amen.
Utakuwa salama katika jina la Yesu.
Ndio.
Usiwaogope sasa wanadamu. Wanakwambia yani wewe kila siku unaombaomba, unatupigia kelele. Yani sisi tunaacha kulala. Jana nilikuwa naongea na mume wangu, umefanya simu mpaka izime moto, sijui nini nini. Tena hapo hapo ongeza spidi ya maombi. Haleluya.
Amen.
Mwambie sasa ninakuchemsha kwa jina la Yesu wewe. Lakini tupo tu kwenye mambo ya nani, ya muziki, mambo ya nini, tuko tunashangilia maharusini, tunashona sare, tunafanya hiki na kile, tunashughulika. Leo mpaka msibani watu wanafanya mambo ya ajabu. Akisikia tu msiba umetokea, kashakimbia. Fundi, nishonee sare fulani, tutaingia. Je, siku ukifiwa na wewe wakakufanyia hivyo utafurahi?
Hapo sasa.
Unakimbilia kwenye wali, ukimbilia kumfariji mtu. Ndio maana kweli Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wali leo umetutoa fahamu msibani. Hatusemi usile, lakini jinsi tunavyoingia sivyo. Umefiwa, utaenda kumfariji waliofiwa, umeshakimbia. Mandazi yapo, na supu ipo, kanunue kwako.
Ndio.
Kwani hujawahi kula?
Hapo sasa.
Mnatuchosha na mambo ya ajabu. Lakini wakwambie toa hata fungu la 10 huwezi. Kijana, toa fungu la 10 huwezi. Lakini wakwambie mwanamke yule pale kajipodoa, akili yote inaruka mpaka fahamu, unatembea kama vile uko makaburini. Hapo nasema.